Lakini nipongeze uongozi wa Chuo Kikuu hiki cha Mzumbe kwa kuendelea kuzalisha wataalamu mbalimbali wanaohudumia serikali lakini wanaohudumia maeneo mengine. Kwa upande wa serikali, chama, nataka niwaahidi kwamba katika uwepo wangu serikalini tajitahidi kutafuta fedha zije ili chuo kijengwe kwa haraka, na hiyo ndio itakuwa zawadi yangu kwenu. Kwa tunaanza na hizi za HEET, lakini tutaendelea kutafuta nyingine. Manufaa ya ujenzi unaofanywa maeneo mengi ambayo kuna campus za Chuo Kikuu cha Mzumbe, lakini na hapa makao makuu, hayana haja kusemwa sana. Hapa ni kuboresha makazi ya wanafunzi, kuboresha makazi ya walimu, kutanua nafasi za madarasa, lakini na mambo mengine kadhaa ambayo vyuo kama hivi vinatakiwa kuwa nayo. Kwa miundombinu yote mizuri itakuweko hapa. Mabweni tunatoka mfumo wa matola tulolala sisi, na ndio ulikuwa wito wangu safari yangu ya mwisho kuja hapa, kwamba lazima mrudishe. Hata nilipokutana na makamu wakuu wa vyuo nilisema lazima mrudishe ile programu ya kuwaita wakurugenzi, makatibu wakuu kuja kupata brush ya mambo wanayoyafanya, na nimefurahishwa kwamba kwenye mpango huu hilo limo. Kwa hiyo nawashukuru sana, asanteni sana. Labda nisisitize tu mambo kidogo kwamba kwa kuwa awamu zinazofuata zitategemea ufadhili kupitia mradi wa HEET, basi chuo kijipange vizuri ili fedha zitakazoidhinishwa zitumike kikamilifu. Lakini mbali na mradi wa HEET tuna mradi tunaita P4R, yani unapewa fedha jinsi unavyotekelezwa. Kwa utaangalia uwezekano wa kupenya kule, tukiweza kuwa convince World Bank kutuongezea fedha kwa jinsi mtakavyokuwa mnajenga ndio fedha zitakazo zinapatikana. Sitaki kusisitiza sana kwenye matunzo ya majengo. Najua Mzumbe wazuri sana kwenye kutunza. Kama majengo tuliopita sisi bado yapo na yamefanyiwa repair na yako vizuri, na hakika na haya yatatunzwa vizuri pia. Lakini pia kujibu mahitaji ya jamii kupitia tafiti mbalimbali. Nimefurahishwa kwamba kwenye ramani kuna majengo ya tafiti pia, lakini kuna majengo ya mmeita nini, tehama na uwatamiaji, huo uwatamiaji huo, sababu watu watakuwa wanafanya mazoezi ya vitendo kwenye hayo majengo ambayo yatajengwa, na wakitoka hapa watakuwa wameiva, lakini hata watakao kuja short courses, tailor-made courses, wataingia kwenye uwatamiaji na wakitoka watakuwa wamebadilika. Kwa hiyo niwapongeze sana. Niwapongeze kwamba mmeanza sasa kuendesha baadhi ya program kwa njia ya mtandao, na ni imani yangu kwamba hiyo sasa ndio itakuwa njia kuu ya kufundishia, kwa sababu kwa njia ya mtandao tafundisha na walimu waliokuweko hapa na walimu waliokuweko nje wa vyuo vingine, lakini vyuo vya nje ya nchi pia tunaweza kujiunga na wenyewe wakatusaidia kufundisha huku, hasa kwenye vyuo rafiki. Kwa hiyo hili nalo nataka mlipe nguvu vile vile. Ndugu zangu, kwa ufupi niseme tumeonana. Hongereni, nimekuja kuweka jiwe la msingi, lakini jiwe la msingi maana yake ni jiwe la msingi ndio kazi inaanza. Na slogani yetu ni kwamba kazi iendelee.